أتيناك في صبر يا ذا الغنى، وأنت الذي لم تزل محسنا. إذا كنت في.
Bismillah, alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ni ndugu zenu wanajumuiya Wete Charitable Organization ambao kwa siku ya leo ya tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2021 tupo hapa Utaani kwa ajili ya kuwafutarisha ndugu zetu, vijana wetu, wanafunzi wetu, ambapo tutawafutarisha kwa muda wa siku tatu, leo, kesho kutwa na kesho kutwa, kutokana na misaada mbalimbali ya ndugu zetu ambao wako katika maeneo ya nje ya nchi yetu pamoja na wadau mbalimbali. Allah awajalie kila la kheri na awajalie waendelee na moyo huu huu wa kutusaidia vijana wetu hawa. Lakini pia tunatoa wito kwa wadau mbalimbali duniani kote kwamba iwe ni sehemu ya ushajihisho kwa wenzetu hawa ambao wamejitolea kwa moyo mmoja wa kuwasaidia vijana wetu, na wao waone kuna haja ya kuwasaidia ndugu zetu, watoto wetu walio katika madakhalia, hasa kipindi hichi cha Ramadhani ambapo wana shida kubwa ya masala ya chakula, ili waweze kupata huduma nzuri ya kujisomea masomo yao. Basi tunakuombeni wale wote walioko nje, walioko ndani ya nchi, na wao wasaidie jambo kama hili ili vijana wetu waweze kusoma vizuri. Nawatakia Ramadhan karimu. Asanteni sana, shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa taarifa hii, kwa leo hapa tupo katika skuli ya Utaani na Chasasa iliyopo Wete Pemba. Tuko katika mchakato wa kujumuika na wanafunzi kufutarisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hata hivyo, tunafutarisha kwa kushirikiana na jumuiya hii ya Wete Charitable Organization. Huu ni mwendelezo wa shughuli zetu ambazo tunazifanya kwa mwezi huu wa Ramadhani na tunategemea kuzifanya katika maeneo mbalimbali ya Pemba na maeneo mengine ya Zanzibar kwa jumla. Hata hivyo, naomba lieleweke jambo moja kubwa zaidi katika shughuli hii. Naomba ifahamike kwamba shughuli hizi ambazo tunazifanya na kutoa taarifa katika vyombo vya habari zimebeba dhamira mbili kuu, ama tuna malengo mawili makubwa zaidi na si vinginevyo. Lengo la kwanza ni kuhamasisha wenzetu Waislamu na ambao si Waislamu katika mustakbali wa kujitolea kuwasaidia vijana wetu na watu wengine ambao wanahitaji misaada, na sio kama watu wanavyofikiria kama tunafanya shughuli hizi na kuzitangaza kama ni swala la ria na kujionesha pamoja na kudhalilisha, na sio hivyo. Lengo la pili la kutoa taarifa zetu hizi ni kwamba ni njia ya utoaji wa taarifa kwa wale watu ambao wanatoa misaada yao, kuhakikisha kwamba shughuli zile ambazo wametutuma kupitia jumuiya hii zinafanyika kwa ufanisi na sio kuwa zinafanyika bila ya ufanisi wowote na hakuna utekelezaji. Kwa hiyo naomba nitoe wito wa kila mtu katika nchi yetu ya Tanzania, Zanzibar, waliopo ndani na nje, kama tuna nafasi kubwa na tuna wajibu wa kutoa misaada yetu kwa vijana na watu wazima ambao wanahitaji misaada kwa ajili ya utu na kuwasaidia kama ni binadamu. Kwa hiyo naomba watu wajitokeze kwa wingi na kutoa misaada yao kwa kupitia jumuiya ya Wete Charitable Organization. Kwa hiyo hadi hapa naomba nishukuru sana, asanteni sana, na tunatakia heri wale wote ambao walianzilisha hii jumuiya, lakini pia wametoa misaada yao na michango yao kuwasaidia vijana wetu na watu wengine. Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunatoa shukurani za dhati kwa wingi wa shukurani kwa mlivyotufanyia kwa kutoa hichi ambacho kama mkifanyia leo hapa kwa niaba ya wanafunzi wa Chasasa pamoja na Utaani. Kwa wingi wa shukurani tunasema alhamdulillah. Mungu awajalie, awazidishie na awapatie zaidi ya hichi ambacho kama mkifanya. Na Mungu awapatie imani ya kwamba kila mnapoweza kuweza kutoa sadaka muendelee kutoa sadaka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa jina naitwa Halima Amr Nasor, ni mwanadahalia wa Utaani. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu waliomo humu dahalia wa skuli ya Chasasa na Utaani, natoa pongezi zangu za dhati kwa kampuni ya Weko kwa kutuletea msaada huu.
Asalamu alaikum, jina langu ni Fatma Omar, ni rais wa shule ya Utaani pamoja na Chasasa kwa ujumla. Kikubwa hapa napenda kuwakilisha shule ya sekondari ya Chasasa na Utaani. Natoa shukrani za dhati, Mungu awabariki sana kwa hicho walichokifanya leo. Pia napenda kualika mashirika mengine kuja kutoa misaada, mnakaribishwa sana. Tupo tunawasubiri misaada yenu na Mungu awabariki kwa hicho mlichokifanya.